Kabisa akakwambia toka hapo ulipo, yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyinyi ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing, kwamba alichomuitia Mungu alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We kuolewa na
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wana wa Mungu na wasalimu, amjambo, naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Ni wakati mwingine tena ambapo tumeweza kukutanika kwa ajili ya kuzungumzia ama kuangalia neno la Mungu linasemaje. Leo ni siku nzuri ambapo nimewaletea mahubiri kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea juzi la mwanamuziki maarufu duniani anayejulikana kama Christina Shusho kuhusiana na Pasaka. Leo ningependa tuchambue video hiyo ili tuweze kuona kama walifanya kitu sahihi ama alifanya kitu ambacho si sahihi. Tazama, hii mwezi wa nne imekuwa na Pasaka, lakini Pasaka hiyo tunataka tuiangalie, Pasaka ambayo ilifanyiwa na watu wengi Wakatoliki pamoja na Christina Shusho. Ningependa tuweze kuangalia, je, ni Pasaka inayokubalika na Biblia ama wanafanya Pasaka ambayo haiendani na maandiko? Basi karibuni sana wana wa Mungu, hebu tuangalie kwanza, alafu tukuja baadaye tuchambue.
Kwa ajili yako, kwa heshima uliyotupa, uko leo hapa kusherehekea pamoja na sisi katika Pasaka yetu. Mungu akubariki sana baba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hebu baada ya kuangalia hiyo video, angalia tu, anasema eti ni Pasaka ambayo inakubalika na Biblia inafanyika kwa njia hii. Hii siyo Pasaka inayokubalika na Biblia. Eti ni Pasaka lakini wameunganika na watu wa dunia, rais wa dunia ako pale, kina Diamond na wengi, na vile wamevaa wanaonyesha kweli wao ni watu wa dunia, na wanasema ni Pasaka, wanasherekea Pasaka na ilikuwa usiku. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba wamemleta paka mwanamuziki ambaye si wa imani yao, mwanamuziki ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz ambaye si wa imani yao. Tunaelewa kwamba Diamond Platnumz ni Muislamu na Christina Shusho amedai kuwa ni Mkristo, lakini kwenye Pasaka hii wameweza kukutanika. Hebu tuangalie kitabu cha Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli hivi: enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno hawambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbingu, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Kwa hivyo Mungu anasema tusijifundishe njia za mataifa, lakini leo wale wanaodai kuwa ni Wakristo wameleta watu wa mataifa kwenye kanisa. Sasa hiyo ni ibada gani? Hiyo si ibada ya kweli, wala ibada hiyo haitambulikani na mbingu. Hiyo nakataa kimaandiko, nakataa kihoja, haikubaliki mbinguni, maana Bwana wetu Yesu Kristo hakuweza kufanya hivyo. Na katika historia ya Yesu alipokuwa anakula Pasaka hakukula na rais, maana alielewa ya kwamba kipindi ambacho ni cha Pasaka ni kipindi maalum. Kwa mfano, Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 60, lakini hakuruhusu kukula na au wanafunzi wote. Alichagua baadhi ya wanafunzi, ya alikula na baadhi ya wanafunzi ambao walitaka waelewe maana ya Pasaka na kuwafundisha ili waweze kujua Pasaka ni nini. Lakini leo makanisani watu wanafanya kama vile wanataka, wanaleta wazinzi wanakula Pasaka, wanaleta wavutaji sigara wanakula Pasaka, wanaleta wabakaji wanakula Pasaka ya Mungu. Wamechafua jina la Pasaka, wamechafua ibada takatifu ya Pasaka. Angalia, Yesu alipofahamu ya kwamba Pasaka haiwahusu watu wote, alielewa Pasaka lazima iwahusu watu ambao wamekubali kumfuata Kristo na kuongoka vikamilifu. Angalia kwenye kitabu cha Yohana Injili 13 mstari wake ni wa 10. Yesu alisema hivi, anasema fungo hili kuanzia mstari wake wa kwanza linazungumzia vile Yesu alikula Pasaka na masharti yenye anatoa hapo inahusiana na Pasaka. Inasema Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Yesu alijua usafi ambao unazungumziwa hapa, anazungumziwa watu ambao walikuwa ni wasafi, wamekubalika kukula Pasaka. Lakini Yesu anamwambia Petero, nyinyi nyote sio safi, yaani wanafunzi wangu wote sio safi, maana hapo pia kulikuwa na Judas Iskarioti. Kwa hivyo alikuwa anawafundisha baadhi ya wanafunzi wachache ambao anawafundisha ya kwamba Pasaka inafaa iliwe na watu ambao ni wasafi, wameongoka katika mafundisho, wameongoka roho zao. Alafu inaendelea kusema mstari wake wa 11 nasema, kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndio maana akasema si nyote mulio safi. Kwa hivyo Pasaka hailiwi na watu ambao hawajakubaliana mafundisho kwanza. Lakini tunaona pale Diamond Platnumz anakula, lakini katika imani yake aamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, maana Pasaka inawakilisha kifo msalabani.
Pasaka inawakilisha kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Unaposoma kitabu cha Yohana 6 mstari wake wa 58, Yesu anasema kila aulaye mwili wangu anautangaza mauti hadi nijapo. Tena anasema yeye ambaye hatakula mwili wangu hataona uzima. Mwili ambao anauzungumzia, tunaona amefanya pale demonstration kuwaonyesha wanafunzi before aende kuangikwa kwenye msalaba. Aliwafundisha wakubali ya kwamba Yesu lazima akufe, na akawapa divai iliyosimamia damu iliyomwagika msalabani, akiwafundisha wanafunzi. Akawafundisha ya kwamba lazima wakubali mwili ambao ulitolewa, waukule kwa mkate ambao haujachanganywa, mkate ambao haujatiwa najisi, ambayo ndio Kristo mwenyewe. Kwa hivyo aliwafundisha Pasaka ni ya watu ambao wameamini mwili wa Kristo ulikufa msalabani na ukakufa na damu yake ikamwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa leo watu wanakula Pasaka na hawajaamini, hawajakiri, hawajaongoka ndani ya mioyo yao. Hiyo ni Pasaka ya aina gani? Hiyo ni Pasaka ya Ibilisi. Hiyo si Pasaka ya Mungu. Haya, kitu ingine ya kushangaza, hebu angalia hii Pasaka yao wanakula vipi? Angalia vile mwenyewe anayeongoza ibada ya Pasaka vile amevaa. Amevaa kama mtu wa dunia na anajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyo labda anamwimbia shetani, sio Yesu. Pasaka ya aina hiyo walijifundisha kwa nani? Maana Yesu hakukula Pasaka kwa njia hiyo. Bwana Yesu hakukula Pasaka na rais wa kipindi kile. Hata wanafunzi, kwa mfano Paulo alikuwa na marafiki wengi hata ndani ya serikali, marafiki wake wa dhati ambao walimtetea licha ya kuwa walikuwa katika mifumo mibaya ya utawala wa kipindi kile, hawakukuwa Wakristo. Walimtetea mara mingi wakimfunga na wanakuja wanamtetea wanamtoa. Lakini Paulo hakuwahi kuwaita warafiki zake ambao walikuwa kwenye ndani ya serikali kuja kukula Pasaka, maana alielewa Pasaka inahusia ama inahusiana na watakatifu pekee. Kwa hivyo leo kama tukizingatia Biblia inamaanisha ya kwamba tunafaa tuache Pasaka iliwe na watakatifu wanaokubali mwili wa Kristo na damu ya Kristo, na lazima masharti yote ifuatwe. Lakini leo watu wanafanya sarakasi kanisani, ati ni Pasaka wanacheza usiku kutwa, ati ni Pasaka wanakesha wakiwa wanapanga mipango yao ya kuendeleza vile watafanya mambo yao ya dunia. Lakini lengo la Pasaka ni kujinyenyekeza na kujiweka miguuni pa Kristo, tukimlilia, maana yeye ni mkombozi wetu. Tunakumbuka kifo chake na mauti yake. Mungu atusaidie sana.
Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya!
Kwenye Pasaka anamsifia Diamond Platnumz, anamwambia aki, unakaa kama mchungaji. Hey, hebu tuangalie kwa nini anamsifia, anamwambia unakaa kama mchungaji. Yaani sifa za kuwa mchungaji ni zipi? Hebu tuangalie maandiko kidogo ndio tuone kama alisema ukweli ama alikuwa anapambaja maneno ama alikuwa anahubiri injili ya shetani pale. Angalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, maana amepewa badala ya mavazi. Sasa Diamond yako na nywele ndefu, amezishuka kwanza dread, amezishuka dread, angalia. Alafu unasema anakaa kama mchungaji, labda ni mchungaji wa shetani. Tangu lini Muislamu akawa mchungaji ambaye anahubiri imani ya Kristo? Tangu lini Muislamu akakula Pasaka? Hiyo Pasaka yenye mlikula hapo si ya Mungu, sio mwili wa Yesu Kristo ambaye mlikula pale, wala sio damu ya Yesu Kristo ambaye mlikunywa pale. Hiyo ni mwili ingine ambaye mlikula na damu ingine. Maana pia sikuona wakifanya kitendo ambacho Yesu alikifanya walipokuwa wanakula Pasaka. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana 13 aya yake. Mpenzi msikilizaji, Pasaka ya Yesu Kristo ni tofauti na Pasaka ya leo. Tuliona pia wale ambao walikuwa wanasherehekea Pasaka walikuwa wanazunguka nje wakibeba misalaba, wakifika mahali wanaomba kidogo, wanabadilishana misalaba, wanatembea. Hiyo vitu mlitoa wapi? Kwenye maandiko zinapatikana wapi? Tupatie andiko moja inasema siku ya Pasaka tubebe misalaba, tuzunguke mabarabarani. Wengine paka wanaangikwa juu ya msalaba, wanamdhihaki Kristo, wanamkopi Kristo, na Bwana adhihakiwi, hukumu yenu inakuja. Pasaka ambayo ililiwa hapa kwa Christian Shusho si ya Mungu, na hata iliyoliwa na Wakatoliki wakizunguka huko na huko kwa misalaba si ya Mungu. Angalia Pasaka ya Biblia vile inafaa iliwe na Wakristo wa kweli waaminifu. Inasema kwenye kitabu cha Yohana 13 mstari wake, aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake, Akaweka kando mavazi yake. Mstari wake ni wa 4. Akaondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji kwenye bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga. Kwa hivyo hii ni kitendo ambacho kinafaa kifanyike wakati Pasaka inaliwa. Lazima kuwe na vitambaa, lazima kuwe na maji, kisha mtawadhane. Maana Yesu anasema kwenye mstari wake wa 13, anasema, nyinyi mnaoniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Akawaambia, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo miguu inafaa tawadhane. Wewe unanitawadha na mimi nakutawadha. Hiyo ndio Pasaka ya Biblia, Pasaka ya Wakristo wa kweli wanaokula Pasaka inayofaa, lakini sio kuzunguka kwa mabarabara, sio sijui kukula Pasaka mkiwa mnakunywa masoda hapo, mnakunywa mabia, mnakunywa vitu ambazo hata hazikubaliki, vitu ambazo hazikukuliwa kwa Pasaka. Mnakula Pasaka ya shetani, si ya Mungu. Ya Mungu hakipatikani vitu kama hivi vyenye mnafanya hivyo. Angalia tena, Yesu akatoa kitambaa akaanza kuwatawadha wanafunzi. Kisha akamfikia Simioni akaanza stori zake akisema, Bwana, hutanitawadha mimi. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Kwa hivyo kuna watu ambao wakiona kitendo cha tawadha ama wakati tunakula Pasaka tunatekeleza wajibu wote vile Kristo alifanya, kuna wengine watafahamu baadaye, baada ya kuona kumbe Pasaka inaliwa hivi, kumbe tunatawadhana hivi. Lakini leo Wakristo wameacha, wanafanya vitu zingine, wanakunywa mabia, wanakunywa masoda. Sasa hiyo nini gani? Watu wataelewaje Pasaka ya kweli? Ndio naona Yesu alipomfikia Petero akamwambia, kubali nikufanyie hivi na utafahamu baadaye, ataelewa. Kwa hivyo inafaa nasi tufanye hivyo ili wengine waelewe, wairidhi Pasaka inayofaa, wafanye Pasaka inayofaa. Angalia, inaendelea kusema, Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simioni Petero akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu kwanza anasema kama hakuna tawadha hapo hakuna ushirika, Yesu hapatikani hapo. Kwa hivyo kwa ibada yoyote ambayo inakula Pasaka na ikosekane maji ya kutawadhana miguu, watu wasitawadhane hapo, msidanganyane ati Kristo ako hapo, hakuna. Maana namwambia Petero kabisa, wewe kama ukubali kutawadhana na mimi miguu, basi hauna shirika nami. Lakini leo watu wanaenda kwa Pasaka, wanaenda na magari wanarudi, wanaenda na miguu wanarudi, na hakuna kitu ambacho wanafanya pale, hawajabeba besheni ya maji, vitambaa hawaja. Sasa hiyo ni Pasaka ya aina gani? Angalia, Yesu akasema kwenye mstari wake ni wa 15, akasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nyinyi tendeni vivyo. Yesu anasema lazima tutawadhani. Kwa hivyo Pasaka iliyofanyika kwenye mtoko wa Pasaka usiku huo Dar es Salaam ni Pasaka ya shetani, si ya Mungu. Mungu atusaidie sana tuelewe ukweli. Watu wanaendelea kumchukiza Bwana duniani, watu wanaendelea kufanya mambo ya ajabu kwenye ibada. Na Yesu Kristo alituonya, mpenzi msikilizaji, usije ukajiingiza kwa Pasaka ya aina hiyo, wala kwa vitu kuamini vitu ambavyo haviko biblikali, vitu ambavyo havipatikani kimaandiko. Na ukitaka kujua ya kwamba huyu ahubiri injili ya Kristo, angalia vile aliambia mumewe. Hebu angalia hiyo video kwanza. Hebu angalia.
Kuna shida imetokea kati ya Christina Shusho na mume wake. Wengine watasema kama hapa hajavaa pete, what's popping? Kuna shida au labda ni strategy kwamba bwana mimi Mungu kaniita huku, wewe Mungu akuita kule, tutakutana nyumbani. Kila mtu afanye kitu chake au please. Sitaki kuuliza sana lakini that's it.
For me, wacha niongee tu na roho safi na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo. Na kile ninachokiongea that's it. Yani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki. Haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi. Kwa lazima nitoke niende kufulfill assignment. I'm not in. So turudie kwa mzee. Narudia tu kusema ni assignment. Assignment ambayo Mungu sasa amenipa, it's bigger than the place we were. Na hiyo ilikuwa ni kwa amani tu. Oya, niruhusu mimi nikapiga mzigo kama kawaida yangu. Mimi ni punda. Wacha nikabebe mzigo, waendelea na utumishi ulioiti. Hakuna shida kabisa. Tena peaceful, hakuna shida na mimi.
Mungu kabisa akakwambia toka hapo ulipo, yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyinyi ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing, kwamba alichomuitia Mungu alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We, kuolewa na alichokiweka Mungu, don't acha tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuolewa ni part. Lakini alichokiweka Mungu ndani yenu ni vitu viwili tofauti. Mungu anataka kuwekea hichi na mwingine akamwekea hichi. Kinachotakiwa tu mfike kwenye agreement Nielewe alichonacho mwenzangu na yeye aelewe nilicho nacho.
Anasema Mungu alimwonyesha ya kwamba aachane na mumewe ili amtumikie Mungu. Maajabu ya Musa. Ati Mungu alimwambia aachana na yeye ili unitumikie. Huyo sio Mungu wa mbingu aliyeumba mbingu na nchi. Hapana. Huyo ni Mungu wa dunia hii, shetani, sio Mungu wa mbingu. Maana Mungu wa mbingu anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 19 aya yake ni ya 4. Sikiliza, akajibu akawaambia, huyu ni Yesu anajibu wanafunzi, anawaambia, hamukusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Alafu anaendelea anasema mstari wake wa 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu atawatenganisha? Yesu anasema hakuna utengano, alichokiunganisha Mungu hakuna kutengana. Mtu atamwacha babaye na mamaye, waambatane wakuwe mwili mmoja, kama vile Christina Shusho na mzee wake walivyoambatana mbingu, wanajua ya kwamba ilikuwa ni mwili mmoja. Yesu anamalizia anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asiweze kutenganisha. Lakini leo injili hii imebadilika, andiko hiyo limebadilika leo. Ati tena Mungu ametenganisha. Wapi? Mungu habadiliki. Hiyo ni injili ya shetani. Mungu wa mbinguni ambaye tunatumikia anasema hivi kwenye kitabu cha Malaki 12 mstari wake ni wa 6. Angalia, watu wasidanganyike. Mungu hawezi akasema mtu ataambatana na mumeo wawe mwili mmoja alafu baadaye aseme tena nimewatenganisha kwa ajili ya kazi yangu. Hakuna. Kwenye hii maandiko sijawahi ona ati mtume fulani alitenganishwa kwa sababu ya kazi, kwa sababu hakuna. Angalia Malaki 2 mstari wake wa 16. Mungu wa mbingu anasema hivi, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana, aifunikizaye nguo yake kwa udhuluma na mchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa iana. Mungu anasema na kuchukia ama nachukia kuachana. Mungu anachukia divorce. Leo kuna mwingine anasema Mungu aliniambia ni divorce, tuachane na mume wangu. Hiyo ni uongo. Huyo labda ni Mungu wa kuzimu, shetani, Mungu wa dunia hii. Wapenzi, wakati Mungu mtu anatamka Mungu lazima tuzingatie. Najua Mungu ni wawili, kuna Mungu wa mbingu na Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii anafanya kinyume na kile ambacho Mungu wa mbingu ameamrisha. Sasa hii ni injili ya Mungu wa dunia hii yenye huyu mwanamke anahubiri, anaitwa Christina Shusho. Sio injili ya Kristo. Injili ya Kristo, Yesu mwenyewe anasema lazima watu waambatane na wawe mwili mmoja na hakuna kutengana. Naye Mungu anasema kwenye kitabu cha Malaki anachukia divorce. Leo kuna mtu anasema ati Mungu ameniambia ni divorce. Hiyo ni uongo. Wapenzi, tuwe makini sana na Mungu azidi kutusaidia na kututetea sana.
Wasafi Media kama chombo cha habari siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawaunganisha waumini wa dini zote, Wakristo na Waislamu, kupitia maudhui yanayofundisha kuhusu imani na maadili mema. Kwa mantiki hiyo, na ndio maana tukaanzisha kipindi cha Sunday Worship kinachoruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na mitandao yetu yote ya kijamii. Lengo lake kubwa ni kuwaunganisha kiroho Wakristo wote kupitia maombi, nyimbo mbalimbali za Injili na mafundisho.
Yaani leo watu wameoana na dunia. Kanisa leo imeoana na dunia kiasi kwamba wale wanaoimba nyimbo za matusi duniani, wale wanao katika mitindo za dunia, wanaomkatikia shetani, wanakuja kwa kanisa kukula Pasaka ya Mungu. Maajabu ya Musa. Yaani leo watu wamejaribu, yaani leo watu wameoana na dunia kiasi kwamba wanaendelea kupotosha wengi kwa jina la Pasaka ya Kristo. Yaani wewe ukisikia Pasaka utafikiria ni ibada ya kweli ambayo inafanyika pale, kumbe ni ya uongo. Ndugu mpenzi msikilizaji, Pasaka ni mbili. Kuna Pasaka ya kweli na Pasaka ya Mungu. Angalia, ati anasema tunaunganisha jamii kupitia Wasafi Media na mitandao zao za jamii. Aha. Na huyo ni nani? Ni Muislamu huyo. Hey, kuna kitu inaiva my friend ambacho Wakristo wasipojua watakuja kulia baadaye. Sunday law, hiyo ni Sunday law na imeanzia chini. Ukiona Muislamu anasema hivyo, kuna contract amepewa waweze kufanya na kuhakikisha ya kwamba watu wanaungana pamoja na madhehebu yote yanakuja pamoja kwa ajili ya kufanya ibada ya Sunday law. Mungu atusaidie sana kipindi hiki cha mwisho.